Shemeji.
Oh, shemu huyo.
Ndio. Ah, bwana lo,
Mhm. Niambie shemeji.
vitu haviko sawa, mambo yanapandiana. Ah, harakati haziendi, kigusa hili linakuwa baya, kigusa hili linakuwa jeusi. Huyu mganga mnaoendaga nyinyi anapatikana wapi?
He, makubwa. Ama kweli ukistaajabu ya Musa utaiona Firauni. Shemeji wewe haja kumuuliza mganga.
Sasa usinicheke.
Oeki.
Kuna kufanikiwa?
Ah, sana shemeji.
Maki nataka mimi nikipata 50 na mke wangu kapata 50, si ndio kufanikiwa?
Ah, huko sana tu shemeji. Nilikuwa nakushauri kila siku kwa hunielewi.
Ah,
Sasa shemeji, kwa vile umekuja, unataka nikuelekeze kwa mganga.
ndio. Ndio.
Unapafahamu pale kwa mzee nani yule? Kwa mzee Makumbuli.
Unasema kumbuli?
Sasa ukitoka kwenye ile nyumba ya mzee Makumbuli, ile nyumba inayofuata pale kuna geti jeusi. Ukishafika pale ulizia tu namtaka Mwene
Kwa hiyo shughuli wanafanyia nyumba ile ile pale.
pale pale ndani.
Ah, mimi ni nyumba nimebeba mwenyewe matofali. Saidia fundi nilikuwa pale.
Ah, shemeji, haya basi ndo umo umo ndani.
Aha. Da. Halo bwana, inabidi niende tu. Mambo yashakuwa mvurugano.
Shemeji. Ah, bora shemu.
Bwana. Haya, hilo usinitaje mahali mtaani.
Ah, hapana mimi tena.
Nikianza kuendesha ukasema oh, mwamba yule nilimpeleka mahali.
Ah, umefanikiwa shemeji, unipe lifti.
Haya.
Hey, salama shemeji.
Salamu alaykum. Naam. Kwema bwana.
Kwema, vipi hali?
Salama tu za hapa.
Salama, karibu.
Haya, hivi kumbe unanifahamu kidogo?
Mimi nakufahamu wewe, si mume wake Mariam.
Haya.
Wewe yani wewe maarufu ni sana maarufu hapa mtaani.
Ndio. Sasa bwana, kuna jambo na shida nalo, alafu naona mke wangu kama yupo mwenye kufanikiwa fanikiwa hivi, huwa anakuja katika hii nyumba na mambo ya mganga sijui nini hivyo. Kuna mganga yuko hapa, kwa ndio anashughulikia huyo.
Yaani mdogo wangu ndo anashughulika na hayo mambo yote. Mimi labda siku kazi zikiwa nyingi au kazi ikiwa kubwa ndo naingia mimi mwenyewe, ambaye ndo lengo iko Kilinge.
Aha. Kwa hiyo una tunafanyaje sasa? Manake mimi mambo yangu ni ya kuhusu maisha maisha tu, lakini sasa tutakachokifanya chochote hapa nataka mke wangu asijue.
Mke wako wala yani mke wako wewe hatojua, kwa sababu juzi tu kwa mke wako tukatoka kuleta unyayo wako.
Ehe. Ndio. Ah, kwa kishachukua. Amechukua.
Ameleta. Ameleta.
Kwa hiyo sasa wewe na Mungu, huyo mganga huyo na Mungu, huyo mdogo wako huyo na Mungu, yupi mganga zaidi?
Wewe mbona maswali yako kama ya Dudubaya, sijakuelewa maswali yasiokuwa na maana. Sasa Mungu anakuambia hata kwa vitabu vya Mungu wenyewe vinasema, jisaidie nami nifanyaje? Nikusaidie.
Ah, kumbe alivyosema hivyo alimaanisha kwamba turoge.
Tuhangaike. Sasa turoge tuhangaike, tujisafishe safishe mioyo. Si unajua binadamu kama wewe hapo shemeji yangu sasa hivi ungekuwa una kazi yako ya maana. Yaani mtaani hapa wewe wanakuchezea. Kama hivyo manzali umejijua, umekuja kujishughulikia mwili wako. Mbona kila kitu kinaenda sawa hicho?
Hatari sana. Kwa kumbe nyinyi sasa na Mungu hujanipa majibu, nani zaidi? Mungu sio zaidi.
Yaani wewe unatakiwa utibiwe, au mambo mengine sio kazi yako.
Sasa yeye mwenyewe unajua mimi nashangaa nini?
Kwani hapa sisi tunaishi mapolini?
Wewe ambaye una hiyo mizimu na wewe mwenzio ambaye ndo mganga, mnaishi kwenye nyumba kuna kaptula kaptula kama hivi zimechanika. Kweli.
Yaani ningejua na maneno ya kifaizuli ya dharau kiasi hichi, nisingekaa nikakusikiliza wewe. Yaani mimi naacha shughuli zangu, najua umekuja mgeni wa maana, mgeni mwenye heshima zako, maswali yao ya nini yote mwachabuko. Bwana hebu nenda kule bwana.
Na alafu bahati mbaya zote hela kuletea wewe ili uzidi kunenepa na wewe mdogo wako. Kwa hiyo mnazidi kunenepa kwa kuagiza makuku mara upande wa nusu ya mbuzi, mnakula nyinyi tu.
Kwa sababu wewe umekuja hapa, mimi nikajua umekuja na mambo ya maana, mimi nipate kusaidia. Wewe mwenyewe kwanza nyota yako haisemi.
Haisemi ipi?
Huna kazi yenye maana. Uko tu nyumbani unashinda na kuamka.
Ningekuwa mjanja kukushinda.
Ah, bwana hebu nenda.
Wewe unamdanganya mke wangu tu kula kuku zake na mayai. Unazidi kunenepeana wewe mwenzako. Kwa hiyo hapo unachukua chenchi chenchi, mkija mtu nipe mimi hela kalete kuku, wewe ndio unapokea. Ndio maana unazidi kuwa mnene kwa utapeli. Huo ni utapeli.
Yaani kumbe wewe lofa.
Mungu ndio mganga kama hujui basi. Uongo mtupu yo.
Yaani wewe kumbe lofa. Sasa wewe dawa yako iko jikoni. Hey, yaani wewe. Yaani wewe nitakukomesha wewe. Sasa nikiingia kilingeni, nikikushikia udi wewe, nikakuchomea ubani, nikaishtakia Mungu. Yaani wewe utakuwa kama kondoo hivi.
Wewe tulia tu. Ndio maana Mariamu anasema, kwani jamani mwanaume yule ana maneno sio? Nikajua kama anakuongopea ukipita baba unaonekana wa maana sana. Hey.
Nuksi, mikosi, balaa yote ilikuwa katika chumba hiki. Ya Mwenyezi Mungu tusaidie. Kulia na kushoto, Mwenyezi Mungu tusaidie. Tunakuomba ya Rabbi, tutolee nuksi. Tunaomba utupe mvuto ndani na mume wako tufanikiwe. Ya Mwenyezi Mungu tusaidie. Tunakuomba ya Rabbi. Tunakuomba Mwenyezi Mungu tufanyie wepesi.
Bwana nyesha. Mke nini tena hiyo? Eh?
Ndio nafungua kama tumefungwa humu ndani, kama kuna mizimu, vidudu vichafu vinini vitoke ili tupate na riski na sisi.
Sasa mama ni paka mimi unanimwagia mimi nimelala jamani. Unaniamsha vibaya hivi.
Mimi nilikuwa namwaga kule kwenye pembe kwa sababu niliambiwa nimwage kwenye pembe zote ili kama kuna vitu vichafu vimefungwa, tumefungwa nyota, tumefungwa nini, vitoke.
Kwa hiyo umepata kwa mganga, umetumwa ufanye hivyo usiku.
Mimi nimechoka na hii hali na ndio maana nafanya yote haya. Kila siku tutakuwa tunaishi hivi mpaka lini? Ndio maana namwagia mwagia ili hii dawa ifanye kazi, hata ukienda kazini mambo yafunguke.
Mimi hapo ndo unaponichosha. Yaani unasahau kabisa kuna Mungu, unafanya vitu vya kishirikina kutafuta riziki. Riziki anatoa Mungu tu, hakunyimi riziki na ameapa. Hata uwe katikati ya jabali na jabali na jabali na jabali, yeye atakupa riziki tu, anajua yeye anapotoka.
Wewe unaendaga msikitini kuanzia ile swala ya saa 1, unarudi hapa swala ya saa 2 imeisha, ushafanikiwa. Mbona tuko vile vile?
Sawa, lakini nazidi kuomba Mungu, na mimi kikubwa ninachokiomba ni mwisho mwema. Unaweza ukazaliwa katika ukoo wa kitajiri na utajiri mkuu, alafu kwenye mwisho wako kawa dhalili alfukarai almaskini. Sasa kipi bora? Si bora kuisha vizuri, kuja kumaliza vizuri.
Tutolee nuksi Mungu, tutolee nuksi.
Hebu bwana acha bwana. Ah, jamani, ah. Sasa ndo nini mimi sitaki? Kwa nini usijipake pake wewe mwenyewe? Nataka niwage na mimi.
Sasa lazima nimwagie chumbani.
Kwenye uso wangu vinafuata nini?
Sasa napiga huko kwenye pembe ndio maana.
Ah. Ah. Omba mwisho mwema kadiri uwezavyo ili usizalilike. Kuna tajiri Tanga, simtaji kwa jina, amefariki, ametoka kwenye lijumba likubwa, mvua zinanyesha, utasema tumtoe tukazike. Sisi ni Waislamu, hakuna kupoteza muda. Kazikwa kwenye tope, rojo la tope, si uzalili.
Sasa huyo si tajiri na wewe si maskini.
Anazikwa vile, anazalilika na forofota kwenye matope, watu wafikia tope. Ah, kiko wapi? Omba mwisho mwema.
Yaani wewe alokuloga wewe, alokuloga wewe.
Bwana, sitaki mambo yako bwana. Ah. Bismillahi arrahmani rrahim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Mimi Haji Baba Haji namwacha Mariam binti Ismail na kwamba si mke wangu. Namwacha Mariam binti Ismaili kwa talaka tatu, kwa talaka mbili, na kwamba si mke wangu. Na hivyo baada ya eda iliyo sheria katika Uislamu kama inavyofahamika, aolewe baada ya kuchumbiwa, na kwamba namuacha katika amani kwake na kwangu, nafsi zetu ziwe zenye amani. Alhamdulillah. Mariam binti Ismaili Si mke wangu. Maasalamu. Salamu alaikum rahmatullahi taala wabarakatuh. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Ya hayyu ya qayyum birahmatika astakhisu asikhi lishani kula wala takini ila nafsi tarfata ain. Maji nimeana, kila mtu ashike lake na riziki zake. Auzu billahi minash shaitani rajim.
Mam! Mam! Wenyewe hodi.
Oh, nipo huku shoga yangu.
He, uko wapi? He.
Nipo huku napunga upepo tena.
He. He.
Choka leo.
Wewe tena.
Vipi shoga yangu?
Ndugu wangu, upo tu hapa hivyo umejilaza ndugu yangu. Kinachoendelea huko nje unakijua. He, nakuonea huruma. Yaani tena nakuonea huruma ndugu wangu. Nimekutana na shemeji hapo njiani mwenzangu, anaiandika talaka. Tena sio talaka moja au mbili au tatu, talaka nne ndugu wangu. Tena akadhamiria kweli kweli. Anasema kabisa, yaani hapa namwandikia talaka huyu mwanamke lazima aondoke nyumbani. Mwanamke gani mshirikina huyu? Mwanamke hamwamini Mungu. Huyu mwanamke wa
Huyo mume wangu umemkuta wapi akaiandika talaka?
tena nne, tatu za ndoa. Hii nne kwa ajili ya dini kasema. Upo.
Mume wangu huyu huyu. Sasa shoga yangu twende kwa mume. Mume wangu mimi anaenda kuiandika talaka barabarani kweli? Ya mambo ya riski ndugu yangu, tutaondokana na huu maskini.
He, yani tena usichelewe mwana, tuondoke.
Kwa mwendo. Haki ya Mungu. Tunapitia wapi kwanza?
Sio huku.
Tupitie huko, tupitie huku huku shoga yangu.